Inawezekana upo kwenye mahusiano lakini kila siku unaona yani ni afadhali ya jana. Yani siku kadri zinavyokwenda unakuwa kuna mambo unayawaza, unasema hivi huyu mpenzi nilimchagua mimi au alikuja tu kwa bahati mbaya kwenye maisha yangu? Na je, hivi nifanye nini? Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa kuumiza kichwa kila kukicha kwa sababu ya mahusiano. Yaani mahusiano badala ya kukutengenezea furaha yamegeuka ni mwiba, yamegeuka ni changamoto, yamegeuka ni kizuizi kikubwa cha ndoto zako, maisha yako na familia yako. Sasa ukiweza kuona hizi dalili 10 utajua kwamba mahusiano uliopo ni mahusiano sumu na hayafai. Jua bora tafuta namna ya kumwangalia, kumpata mpenzi sahihi. Tofauti na hapo utaishi maisha ya mateso maisha yako yote. Au kama basi hautoweza kuchukua jukumu la kumtafuta mwingine, tafuta namna ya kukaa naye, mdiskasi juu ya hilo jambo. Usikubali kuzidi kuishi unaumia juu ya jambo ambalo una uwezo wa kuliweka wazi. Weka wazi hisia zako, usizidi kuteseka na kuumia mwenyewe. Bora na mpenzi wako na yeye ashiriki, kama ni maumivu na yeye aumie kidogo. Usibebe majukumu mwenyewe bana. Sasa angalia haya dalili hizi 10. Ukishaziona kwenye maisha yako, jua mahusiano ulionayo sasa ni sumu na ni hatari. Bora ukimbie au kaa chini ujadili na huyo mpenzi wako. Dalili ya kwanza kabisa, unashangaa mpenzi wako ni mtu wa lawama kila siku. Yaani yeye haishi lawama. Unashangaa umefanya jambo dogo tu. Ulikuwa unapita kikombe tu ikadondoka ukapiga teke, bahati mbaya ikapasuka. Basi ni lawama siku nzima. Muda mwingine unashangaa hata anakufinya au anakunenea maneno mabaya na kusema, oh, nimefanya kosa gani kuchagua wewe, mwanamke gani au mwanaume gani ambaye hufai? Sasa ukiona hivi lawama kila wakati, huyo ni hatari. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukiangalia, unashangaa hii mwanamke au ni mwanaume lakini mshindani kwa kila jambo. Yeye ni competitive, hataki kushindwa. Yaani mkitokea changamoto ikatokea kwenye mahusiano, basi mtajadili hilo na kila mmoja anakuwa anavutana upande huu, huu anavutia huku huku. Sasa ukiona hivyo, hayo mahusiano ni feki na ni mabaya na ni sumu kwako. Lakini jambo la tatu ambalo lazima uliangalie ni lawama. Ukiona ni mpenzi uko naye, amini kukosa msaada. Ukishaona ni mpenzi uko naye lakini kila siku hakupi support, uhitaji kikombe hakununuli, uhitaji nguo hakununuli, uhitaji hela hata ya nauli tu kidogo kwenda hata kanisani hawezi akakupa. Unashangaa unahitaji kitu kidogo tu, au umefiwa unataka usafiri kuona wazazi wako au kufanya jambo lolote, hakuna msaada wowote. Yani hata nguo tu ya ndani kununulia ni tatizo. Sasa ukiona hivyo, huyo hafai na mahusiano ulionayo ni sumu kabisa. Lakini jambo la nne ambalo ukiliangalia, jua hii ni dalili ya mahusiano sumu. Unashangaa anakulazimisha kwa kila kitu. Yani he or she is controlling you on everything. Na hii sana sana huwa inawakumba sana, hususan hata wanawake. Yani unashangaa unalazimisha kwamba ukitaka kitu unalazimisha, usipopata unashangaa unanuna, wiki nzima inapita umenuna. Hutaki kumuongelesha mpenzi wako, hutaki kumpa tendo, hutaki kufanya jambo lolote. Sasa hii ni hatari kwa sababu itafanya yule mpenzi wako asiishi kwa amani, achukie yale mahusiano, na wenda iwe ni indicator kwamba utakimbiwa sio muda mrefu. Lakini jambo la sita ambalo, amini jambo la tano ambalo huwa linasababisha na linaonyesha kwamba mahusiano yale ulionayo ni sumu, unashangaa kukosa heshima, yani respect. Wanaume wengi kwenye mahusiano wanataka waheshimiwe. Mwanamke anahitaji apate heshima yake kama mwanamke ndani ya mahusiano. Sasa ukiwa mpo kwenye mahusiano lakini hamheshimiani kabisa, sasa unategemea nini? Hamsikilizani, hamjaliani, yani mnaonana kama watu wa ajabu ajabu, mnagombana gombana, mnatukanana tukanana, matusi chungu nzima. Ukiona hivi, hayo mahusiano ni sumu, bora yakimbie au mkae chini mtatue hilo tatizo. Lakini jambo la sita ni kukosa uaminifu, lack of honest au dishonest. Mkishakuwa huyu anachepuka, huyu anachepuka, huyu anaongea uongo, huyu anaongea, au huyu anafanya hichi, anamficha huyu. Sasa ukishaona mnafichana mambo ya familia, basi jua mnatengeneza mgogoro ambao utakuwa ni chanzo cha kutengana na kupasuka katikati, kila mmoja upande wake. Lakini jambo la saba ni uadui au hostility. Ukishaona kwamba ni wapenzi, mmekubaliana, mpendane, mshow love, mstorize, mfanye kila kitu, lakini nyie ndo wa kwanza kuonesha uadui kwa mwenzako. Huyu amefanya hichi, yani amekasirika, kama umeshanuna, umeshamuona kama adui. Sasa haya maisha ya uadui ndani ya mahusiano hayawezi yakadumu. Mtafikiana hatua, mnafanyiana kitu cha ajabu. Shangaa unamwekea sumu au unamwazia kitu kibaya, unamtengenezea mazingira hata nje waje wamchinjirie mbali kwa sababu ya uadui. Uadui ni sumu ya mahusiano. Lakini jambo la nane ambalo natakiwa ulizingatie, na hii ni sumu bora lipige vita na liondoe haraka sana, ni kukosa mawasiliano au mawasiliano mabovu, poor communication. Mkishaona mpo kwenye mahusiano lakini hakuna mwenzangu anayemjuliana hali, hamsalimiani, mmeamka asubuhi kila mmoja anaonana kivyake, anapita huyu huyu hivi, amenuna huyu. Sasa msipoweza kuwasiliana au kuna jambo fulani limetokea ndivyo sivyo, kila mmoja unaanza kulichukua unaliweka ndani, linaanza kuumiza, oh hivi, unawaza ndani kwa ndani, hutaki kuwasiliana. Au umetokea changamoto, baadaye ya kukaa mdiskasi, basi wewe umelibeba, wewe kama wewe unachukua maamuzi, wewe kama wewe, kwa sababu aidha ni mwanaume au ni mwanamke ambaye ni mbabe ndani ya familia. Sasa hii haitoweza kupeleka mapenzi yenu kokote. Lakini jambo la tisa ambalo lazima uliangalie kwamba hii ni sumu kwenye mahusiano yako uliopo, unashangaa unakuwa ni msongo wa mawazo kila ukicha, stress, matatizo hayaishi. Wewe ni mtu ambaye kila siku umenuna, umevimba, uelewi, umekaa chini, umekata tamaa kabisa ya maisha. Ukishaona hivi, jua mahusiano ulionayo hayakupi raha. Yawezekana kuna vitu unakosa, aidha kihisia, kimwili, au yawezekana umechoka na yale mahusiano. Kwa kama umechoka au huna hisia juu ya mpenzi wako, bora mbadilishe, mtafute namna ya kuboresha yale mahusiano, au mkae chini mdiskasi ili muone mnafanyaje. Usiwe ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Yawezekana pia msongo wa mawazo uletewe na kazi unayoifanya au biashara unayoifanya au hasara unazozipata kwenye maisha. Sasa ukizileta kwenye mahusiano utatengeneza mazingira mabaya kwa yule mpenzi wako, na yeye iwe ni sumu ambayo itamtafuna na yeye na wewe. Kwa hiyo mahusiano hayawezi yakafika kokote. Lakini jambo la 10 na la mwisho ambalo lazima ulizingatie ni ubishi ukorofi. Ukiwa ni mbishi mkorofi, yani hausikiki, kuna pride, yani aggressive, yani wewe ni sisikilizi, mimi maamuzi ni maamuzi yangu, mimi nimeshasema mimi ni mwanaume, nimeshachukua maamuzi. Au ni mwanamke umeshakuwa mbabe, mimi ni maamuzi, nimeshatoa kama nataka hichi, nafanya hichi, sitaki maneno, sitaki kushauriwa. Sasa ukiwa ni wa hivyo, ina maana utatengeneza mazingira ambayo sio rafiki kwako wewe na mwenzi wako. Ningeomba upitie haya 10, yafanyie kazi ili mahusiano yako yawe ni fresh na upendo kwenye familia yako uzidi kung'aa kama almasi. Asante sana.